Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Hapa tunayazungumza mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na ndugu yangu wakili msomi na anakwenda kutuonyesha ustadi wake katika anga hii ya kimichezo. Timu yake ilifanya vizuri siku kadhaa nyuma kwa kufuzu hatua inayofuata, lakini nje ya hapo jana mtani wake bwana ameondoka na alama moja. Ilivyo bahati kwa wao ni furaha kwa sababu ya muona mtani wake anaanza na mwenyewe kuteseka. Makele kwa ni mengi sana, hawamtaki kocha na mwingine wakizungumza haya, mara Ibra Bacca akafanya hivi, mara akafanya vile, lakini matukio ni mengi sana kama yale ambayo yametokea. Wakili msomi, kwema?
Bwana kwema, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa mzee.
Bana, mambo yanaendaje?
Poa. Mambo safi. Tunasubiri tu hapo mida isogee basi tukazitafute pointi tatu.
Kikaumane hapo Benjamin, utakuwepo?
Mkapa hapo. Nakosaje ndugu yangu? Nakosaje yani?
Kwa mfano
Mechi inachezwa Dar es Salaam alafu tena ni si nini?
Usicheki bana, kuna kile katukio kama malaika bwana. Hapa anasema mdogo wangu Ally Kamwe au mtani wangu njoo nikufa. Sijui anaongea nini hapa malaika. Anasema bana kavalishwa kilazima. Direct time tutakuonyesha baadaye wakili.
Ngoja bwana, hebu. Yaani anasema kuveshwa kilazima nini?
Malaika jezi kavalishwa kilazima.
Ye mtoto mdogo huyu. Yaani huyu yeye malaika ni mtoto mdogo? Hadi uvae, yani mtu aje mimi aniveshe kitu nisichokipenda, Kilazima unanikaba unanifanyia.
Huyo mtu mzima huyo.
Yaani huyu ndo alichapwa huyu Kokobichi. Anasema kwamba huko anachekelea afu kama ameveshwa kilazima anapata wapi muda wa kufanya mahojiano?
Na anacheka.
Na unacheka.
Kwa Simba anaisema vibaya.
Achana watu bwana, watafuta tafuta dili za nani.
Bwana wakili msomi, jana uliiona Young Africans, Yanga ya asali na maziwa.
Nimeiona Yanga, nimeiona. Wako vizuri.
Umeuona mziki wao lakini Pila foil.
Nimeliona pila foili. Nimeliona pila foili.
Wengine wanaenda ambao wanaita pila gimbi.
Huko pila gimbi si zamani. Sasa wana kocha anaitwa Foili. Kwa hiyo
Sio false.
nimeona bwana, kiukweli nimeona, na ile ndio Yanga.
Ile ndio yenyewe.
Ile ulioiona jana ndio Yanga. Yanga ambayo haina msaada. Yanga ambayo haijapakatwa.
Haina msaada kivipi?
Mara nyingi Yanga inasaidiwa saidiwa sana na mambo ya nyuma ya pazia. Na tushasema mara kadhaa. We jezi ya Mbeya City ushaiona na nembo yoyote ya ukaribu na Utopwax?
Hapana, sijawahi kuona
Hujaiona? Sasa ukikutana na hao watu waking'ata meno ndio unaiona Yanga.
inavyocheza.
Kiuhalisia wake.
Lakini Romain Folz mwenyewe ambaye ndio kocha mkuu wa Young Africans amesema baada ya mechi kwamba shida sio wapinzani kwamba walikuwa wagumu, ila changamoto kubwa ni eneo la kuchezea ama uwanja.
Kwani huyu Romain Folz ndio mechi ya kwanza hii anapigiwa kelele kwamba hawamuelewi.
Sio ya kwanza.
Sasa kama sio ya kwanza unaenda kuleta kisingizio cha uwanja, na hapo wakati uko Benjamin, lakini watu hawaelewi mpira wako. Yaani kwa uhalisia wa msimu huu na msimu jana, Yanga hakustahili kuwa bingwa.
Kule singekuwa akipata matokeo.
Yanga ni mbovu.
Msimu jana walikufunga nje ndani.
Hebu angalia hizo mechi ambazo wamenifunga nje ndani, zilikuwa na vitimbwi gani? Mechi ya kwanza ndio hiyo amechezesha nani?
Alikuwa Kayoko nani?
Hakuna cha alikuwa Kayoko nani, ndio Kayoko. Mechi imeisha 1-0. Tumekataliwa penalti ngapi? Mechi ya pili imeahirishwa mara ngapi? Nani anajiandaa kwa mechi kiutimamu kama kwa staili kama ile?
Kwa hiyo Yanga ya msimu uliopita na hii bora ipi sasa?
Yaani mimi nicheze fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, alafu leo uje unifanyishe kwamba nikwame kwa Yanga? Ni vile tu Yanga na mipango yao na uzembe wetu wa mpira kidogo Tanzania hapa, uzembe uzembe mwingi na ujinga umetawala, ndio yanatokea matukio ya Yanga kunifunga mimi.
Ni kwamba Yanga imeshuka au ni ile ile yani ya msimu uliopita?
Ni ile ile, haina mabadiliko, hakuna walichokiongeza. Hebu niambie kwanza. Unajua nyinyi mnafumbia sana macho. Hebu niambie usajili wa Yanga wa msimu huu click mpaka sasa hivi ni nani?
Mpaka sasa hivi. Si AI Doumbia.
Boyeli. Koni mmoja. Yanga wamesajili wachezaji wangapi?
Mohamed Doumbia ni wengi.
Wenge. Sasa kwenye usajili wao wote kwa nini mchezaji mmoja?
Wengine ndo wanakuja kina Celestine Kwala, Sin Kuma.
Umekiona hicho kitu ambacho hamkitaki Simba eh?
Tukisema kwamba tunapata matokeo wachezaji wakiwa wanazoea mazingira. Hadi washabiki wa Simba wengine wanaingia kwenye huu mtego. Wakiambiwa wachezaji wanazoea mazingira, oh, msimu wa jana tulijenga timu, msimu huu tunajenga. Haujaambiwa inajengwa timu. Lakini angalia kitu ambacho wanakipitia Yanga, unaona wanaimba. Ni vitu ambavyo viko wazi, ni vitu ambavyo vya kutengenezwa kwamba Simba ionekane Simba iko down, Yanga ya moto, lakini hakuna umoto zaidi ya kubebwa bebwa.
Jana walikuwa wakiimba wamtaki Romain Folz. Ni wakati sahihi kwa mashabiki wa Yanga kwa mechi moja tu, maana na nyie msimu uliopita mlikuwa pia mnapitia hali ya kupoteza michezo, kutokufanya vizuri, na wao mechi hii moja tu hawajapata matokeo ya alama tatu, wameanza kelele. Ni sahihi kama shabiki kupiga kelele mapema hivyo?
Kwanza mimi nataka wapige kelele kila siku.
Wewe kama wakili msomi unataka Young Africans
Kila siku, kila siku angalau kelele zisishe.
wagombani ndo furaha yako?
Mateso ya Yanga mimi ndo furaha yangu.
Yanga ikiteseka?
Mimi ndo nafurahi. Kwa hiyo hilo swala la kusema hawamtaki kocha. Kwa Yanga hii hata aje kocha nani? Hii Yanga ni mbovu. Mimi nakwambia Yanga hii ni mbovu. We angalia, nakupa tukio lingine. Umeona mechi ile iliyopita ya kimataifa? Ulimuona Pacome?
Nimeona.
Wakati anakosa goli la wazi yeye na kipa, anashindwa kupiga mpira. Tayari misuli inakataa, mili inakataa. Wajua watu wanashindwa kuelewa mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ukikaa pale lazima urudi hapa.
Ukiwa juu lazima utadraw.
Duniani kote ukikaa juu lazima udrop uanze upya.
Kwa hiyo Young Africans inabidi waanze upya.
Ndugu yangu, ni vitu tu vya muda. Lakini wanapoendea, mimi nakwambia Yanga ni mbovu.
Na kukumbusha clip ya Ally Kamwe kipindi Fadlu Davids anaondoka. Alikuwa akionyesha ishara, akashika kitabu chake kwamba na mwenyewe ni kocha. Kwa nini msimchukue? Anawafundisha kufanya tu hivi mara kunywa maji. Kama uliiona ile clip, vipi na tumpe ujumbe gani hiki ambacho kinaendelea dhidi ya Romain Folz?
Ni ujumbe haina haja ya kumpa ujumbe. Kwa sababu kama alishika kitabu naye anaweza kufundisha. Ni muda sasa wa kuifundisha Yanga, kwa sababu wamesema wanaenda kukaa chini kumtathmini kocha. Jana alitoa hiyo kauli. Wanaenda kukaa kumtathmini kocha waone kama anafaa au hafai. Kwa hiyo kama hafai, wakimtathmini wakiona hafai, Ally Kamwe sasa achukue mikoba.
Wakili msomi Ally Kamwe apewe timu.
Apewe timu Yanga. Si mambo 10 hapo anayachambuaga. Ayarudisha sasa kwa Yanga mambo 10 yale, aje aiongelee Yanga yake. Umeona? Mtoto wa kizazi cha Simba huyu aje aiongelee Yanga yake. Mtoto wa familia ya Simba huyu Ally Kamwe.
Hapo ndo nimekuelewa. Ulinipiga butwa sasa nimeshangaa.
Ana mashaka. Kwa hiyo wapo kikazi pia tunaheshimu. Yupo Ally Kamwe, yupo Priva, tunaheshimu. Wapo kikazi vijana, wafanye kazi ili mradi mkono uende kinywani.
Jana wakili msomi kulitokea tukio ambalo limewashangaza wengi, na wengi wakisema kwamba Ibra Bacca atoke hadharani na kuomba radhi kwenye kile ambacho kimetokea. Alicheza foul mbaya sana. Na asubuhi ya leo msemaji wenu pia kamvaa moja kwa moja akiandika kuhusiana na lile tukio. Mbona kama anaingilia mambo ambayo hayamuhusu hivi?
Kwani yeye anafundisha, anazisemea kaleti?
Yeye si msemaji wa Simba wakili.
Simba ni nini?
Ni klabu ya mpira.
Klabu ya mpira? Kwa hiyo ameuzungumzia mpira kwa ujumla.
Sasa
Usiseme kamvaa kati jambo alimuhusu. Yes, yupo kwenye industry ya mpira.
wanasema yale ni mambo ya watu wa nidhamu wanaohusika kwenye shirikisho huko.
Ya nini? Sio kweli. Tukifumbia macho hivi vitu, tukisubiri afanye mtu fulani ndio tumwandame au ndio tumfungie, Ndio vinakula kwetu hivi. Bacca alistahili moja kwa moja kadi nyekundu ya moja kwa moja, sio ya kusubiri kwamba apewe njano au labda ajiulize. Yaani mwamuzi alikuwa na uwezo na tukio ameliona, lakini kwa sababu yule Bacca mchezaji wa Yanga, ndio maana lile tukio halikwenda kwenye red card. Sijui unanipata? Lakini pale kwa ninavyowajua wachambuzi wa Kitanzania, lile tukio angekuwa amefanya Jonathan Sowah, sijui unanielewa?
Ndio.
Unge maandamano ya kuanzia jana mpaka leo asubuhi, sio Insta, mpaka kwenye vyombo vya habari, mpaka saizi wengine wangekuwa wanaimba.
Instagram huko. So hana nidhamu.
Hana nidhamu. Alichokifanya Bacca ni nidhamu. Wengine wanakuambia wewe mchezaji mkubwa, anajua tempa, sijui nini. Yaani ni vitu tu vya kuhendohendo. Ndio maana mimi nakwambia wachambuzi wengi ni madalali na mameneja wa wachezaji wao. Akifanya mchezaji wao wa kibongo wanashindwa kumwambia ukweli. Haya, nikuambie kitu.
Kuna kitu ambacho mnakifumbia macho.
Kitu gani wakili? Kila kitu sisi tunakiweka bayana.
Mimi nakwambia mpira wa Bongo ulivyo. Aishi Manula sasa hivi yupo wapi?
Aishi Manula si anacheza Azam yule?
Anacheza Azam. Msimu umeanza, tangu umeanza amecheza mechi gani ya kimashindano?
Sijaona mimi.
Hujaona eh? Lakini alivyokuwa Simba anawekwa benchi, hakuna kumweka benchi pale. Pipi kama hajui. Haya maandamano ya kipumbavu. Kuvilea, waambieni wachezaji wenu wapambane, waache ujinga. Mimi nakwambia angelifanya lile labda Jonathan Sowah, angelifanya labda sijui Chamuka Labu. Umeona ile tukio ambalo wamefanya Chamuka Labu la kutoa tu penalti. Angalia watu walivyoandamana. Lakini jana watu kama vipofu. Tunaupeleka wapi mpira wetu? Akitoka Ahmed Ally akizungumzia, anaongea kwa ukweli, mnasema kwamba amevamia. Jambo sio lake. Sasa kwani yeye anazisemea Kaleti au Ndondi?
Angeachia mamlaka wakili.
Hapana, sio muda wa kuachia mamlaka. Vitu vingine havihitaji kuachiwa mamlaka. Ndio maana mimi niliwaambia wana Simba. Sawa? Kila siku kelele, oh, viongozi hawailindi timu. Ulinzi wa kwanza wa Simba unaanzia kwa mwana Simba, wewe shabiki. Sasa kama mpira tukiuachia mamlaka, sisi tuna kazi gani ya kukemea?
Lingekuwa ile tukio labda amelifanya mchezaji wa Simba, Ahmed Ally angetoka na kuandika waraka mrefu vile.
Anagaiana. Angeandika matukio mangapi anasema na anaombea radhi wachezaji wake.
Ah, wakili.
We kama mchezaji wako, meneja wake ndio wewe, si uombe radhi, sio kuendoendo. Anatakiwa apate adhabu Baka. Na nikwambie Baka si kwa bahati mbaya. Kwani ingekuwa red card ya jana ndio ya kwanza hii?
Ingekuwa sio ya kwanza.
Sio ya kwanza eh? Kwa hiyo Baka ana vitendo vya utovu wa kinidhamu. Na TFF wanatakiwa wamwangalie, sio kwa kujali kwamba huyu national team, sijui material, huyu sijui nani, wamkabe koo, wamfungie hata mechi 4, 5, hata 6. Apunzike kwanza, ajifunze kama wanavyojifunza wenzake.
Wakili msomi, mpaka hapa tunapozungumza, jana alionekana Nasreddine Nabi akikatiza kwenye mitaa fulani Dar es Salaam jijini Tanzania. Nimegeuza hiyo. Nchini Tanzania jijini Dar es Salaam akikatiza hapa na pale, ikisemekana kwamba huenda Simba Sports ndio tayari sasa wanakwenda kupita naye. Kuna ukweli wowote wakili? Je, Nabi anawafaa ama atakuwa ni kirusi kwa sababu alifundisha Young Africans?
Kwanza mimi nawaelewa Watanzania na magazeti yao. Magazeti ya Bongo bila Simba hayauzi. Nikisema hivyo nadhani unanipata. Magazeti ya Bongo bila ya Simba hayauzi. Kwa nini nakwambia hivyo? Saizi Yanga wanapiga kelele hawamtaki kocha wao. Una uhakika gani kama Nabi amekuja kwa sababu ya Simba?
Kwamba inawezekana kaja kwa ajili ya Yanga.
Inawezekana amekuja kwa sababu ya Yanga. Kwa sababu Yanga wanaamini kwamba kocha wao wamemuokota, hakustahili kuifundisha Yanga. Si kocha mwenye aza na haya mambo kwa sababu ya kuigaiga. Oh, Simba mbona wanachukua makocha wa kujifunza, wanakuja wanakulia Simba wanaondoka. Simba ni level zingine. Simba hata kama wewe huna jina, ukija unapata jina. Hivi mimi leo hii wakili msomi, jina hili kwa sababu ya Simba, sio mimi.
Simba.
Bwana, mimi naitwa Fikiri Kitego ujue.
Maana unanipa exclusive.
Sijui unanipata? Lakini ukienda kwenye nyanja za mpira ni wakili msomi. Wakili wa Simba. Umenipata? Si kwa bahati mbaya, kwa sababu ukubwa wa Simba ndio. Kwa hiyo hata Nasir huyu unamzungumzia Nabi hawezi kupata kiki bila kuhusishwa na Simba.
Huyu Nabi kuhusishwa na Simba hata kama
Inawezekana kabisa, sina uhakika kama atakuja Simba si okay. Ila inawezekana kwa sababu Yanga wamemchukua Khalid Aucho wamempaki pale Singida, kwa sababu anajua kabisa Conte hamna kitu.
Singida.
Sasa wamemchukua Nabi, inawezekana pia wamempangia hoteli wakisubiri kwamba wewe bwana we, hizi mechi tatu hizi tunakuona kabisa wewe hufanani. Umeelewa? Nabi njoo. Nabi hana kazi saa hizi, amefungashiwa virago huko. Kwa hiyo inawezekana akarudi Yanga. Kwa nini tuseme Simba tu? Ila hatuwezi kukataa kwa sababu ukubwa ni jalala. Kwa chochote unachoambiwa wewe itikia. Umeona? Kama itakuwa Nabi, viongozi wa Simba ndo wanajua. Ila mimi nina wasiwasi isije ikawa mnawaza Simba, kumbe kuna Yanga ambao wanajiandaa kumfukuza huyu kifungashio chao, wakiondoe wamlete Nabi, mkawaza kwamba Simba wanamtaka Nabi. Tuwe makini kuyaendea haya mambo. Story ni nyingi.
Wakili, tumalize na hili. Pengine unaiona Young Africans ikienda kuwa timu ya lawama mpaka msimu unakwisha, msimu huu kama ambavyo ilikuwa Simba msimu jana, misimu mingine nyuma iliyopita.
Simba msimu jana hakuwa timu ya lawama. Kwanza iondoe katika hilo daraja.
Tulikuwa tunaona wakili
Katika nini? Unaona nini?
mashabiki wakilalamika.
Sasa kwani mashabiki si wanalalamika kila siku? Sasa si shabiki si inategemea shabiki huyo aina gani? Eh? Hivyo waliokuwa wanalalamika, hivyo ukimwona shabiki wa Simba analalamikia msimu jana, unamuona wewe kweli yuko sawa? Simba imemaliza mtu wa pili kwenye ligi. Simba imecheza fainali ya CAF Confederation Cup. Sawa? Wewe unalalamika, unalalamikia nini? Imefungwa dhidi ya timu bora barani Afrika. Berkane sio timu ya kitoto kwenye fainali. Na kadi nyekundu juu. Na goli limenyimwa juu. Wewe unalalamika shabiki, tukuweke fungu gani?
Kwa unaona Yanga sasa wakilalamika msimu mzima.
Yanga sio msimu mzima. Sema nyinyi ni wepesi wa kusahau. Yanga tangu msimu jana walianza kulalamika, na malalamiko yao wanasema kwa nini tunaondolewa hatua za awali? Tunaishia makundi kwenye mashindano ya maana. Hapa ndani tunashinda kiujanja ujanja. Yanga wenye akili walikuwepo. Kwenye wale wawili alowasema Manara, unaweza ukaongeza wawili wengine, inawezekana kuna mashabiki wawili walilalamika. Kazi yenu kuanza kumfunga Simba. Mimi ndo nasemaga kila siku, hayo mawazo mimi nishaondokana nayo. Unawazaje kumfunga Yanga tu? Tangu nizaliwe nafurahia kuchukua ubingwa, kumfunga Yanga, kuchukua ubingwa, kumfunga Yanga. Saizi mimi nahitaji vitu.
Abroad.
Jigo, nahitaji kuweka record. Kwamba nimeshuhudia fainali. Sasa nataka nishuhudie ubingwa. Nataka nishuhudie paredi linapigwa kwa ubingwa mmoja mkubwa wa Afrika wote, shirikisho au klabu bingwa. Wewe unaniambia tena nimwaze Yanga kumfunga Yanga. Yanga nitaumia kwa sababu mtani, lakini siwezi kuweka moyoni kwamba amenifunga basi tamfululizo basi. Viongo Yanga mbuzi Simba mbovu. Mimi sio shabiki wa hivyo kiukweli. Na mshabiki wa hivyo anakuwa ni mshabiki wa hovyo. Umeelewa? Vuta picha wewe. Simba ameondoka kocha. Ameondoka kwenye mazingira yasiyotarajiwa. Leo hii unataka mechi inayofuata Simba acheze vizuri. Wewe kweli shabiki unaujua mpira? Kuna mchezaji kasajiliwa na kocha, kuna mchezaji kamaliza msimu kocha akimhakikishia kwamba wewe bado nakuhitaji, alafu huyo kocha anaondoka ghafla. Na yule mchezaji anawaza hatima yake itakuwaje? Alafu unataka ingie uwanjani moja kwa moja awe bora hivyo unavyotaka wewe kwa haraka. Inawezekana vipi? Shabiki, ndio maana mimi nasema shabiki wa Simba ni mtu wa kwanza kuilinda, kuipa defense timu yake kabla ya viongozi. Wewe au akakosa penalti, akakosa goli, unaenda unamwimba au amsenge, aondoke. Si huyo au wewe unafikiri au si anaweza akae kaka Mkude nani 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 Kapombe. Hii msenge manake nini? Msenge manake kakwambia wewe msenge unagongwa. Sijui unanielewa? Hivi vitu vinawabomoa wachezaji, vinawatoa mchezoni kwa sababu ni binadamu.
Vinawatoa mchezoni. Sasa Yanga na wenyewe wameingia katika huo mfumo.
Yanga ujue kwanza sio wameingia kwenye mfumo, ndio utaratibu wao.
Msimu jana walikuwa wamerelax.
Nimekwambia saizi hapa waliandamana pale, timu yao imeishia makundi, wameandamana kama vile wana rekodi ya kwenda makundi wa robo finali. Robo finali yenyewe mtu umri wa saizi anazeeka, kaiangalia mara moja timu yake ikicheza robo finali. Sijui unanipata? Mara moja ikicheza robo finali ya klabu bingwa, mara hii anaenda uzeeni. Kwenye hatua ya makundi kaiangalia mara mbili. Unapozungumzia zaidi ya miaka 30 ni umri wa mtu mzima.
Wakili Msomi, ni kushukuru kwa wakati huu wa sasa.
Sio sawa jamani, Simba ni bora sana.
Shukrani sana.